Kitu cha msingi ambacho kwa kweli kimetuleta hapa ni ushirikiano kati ya Young Africans na Rayon Sports ambao ni wenyeji wetu hapa Rwanda, na mahusiano haya yalianza baada ya sisi kuwaalika wao walipotuomba kutaka kuja kujifunza mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu. Kama mnakumbuka, miezi kadhaa iliyopita rais wao pamoja na watendaji na baadhi ya wajumbe wa bodi yao walikuja Tanzania kupata nafasi ya kuitembelea klabu ya Young Africans na kutembelea timu nzima ya utendaji ya klabu yetu na kutembelea ofisi za klabu ya Young Africans na kujifunza mfumo ambao Young Africans inauendesha toka imeanza kufanya mabadiliko yake. Walipata nafasi ya kujifunza, wakapata nafasi pia ya kukutana na viongozi mbalimbali na kuhudhuria pia mchezo wetu muhimu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC wakati tulikuwa tunacheza na klabu ya Simba, na wakaona yale ambayo tulikuwa tunazungumza kwenye ofisi yametekelezwa vipi kwenye field ya Benjamin Mkapa. Na baada ya hapo wakatuomba, wakatualika tuje tushiriki kwenye hafla yao kubwa ya ufunguzi wa ligi katika msimu huu wa 25-26 ambapo watautumia kesho uwanja huu wa Amahoro katika hafla hiyo, na wakiwa wanatambulisha wachezaji lakini pia kuifungua season mpya. Na sisi Young Africans hatukusita kwa msingi ule ule wa kuunga mkono vilabu vya kwetu vya bara la Afrika katika kuendeleza umoja, lakini pia kutengeneza ushikamano utakaoweza kuwanufaisha wapenda michezo katika mataifa yetu. Tumefunga safari kuja hapa kwa mwaliko wa Rayon Sports, na kesho tarehe 15 itakuwa ni siku maalum kabisa ya kwao, tutakapokuwa tunacheza nao mchezo wa kirafiki katika uwanja huu na wana Rwanda, wa Burundi, Uganda, na utakuwa mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari, ikiwemo nyie wanahabari mlokuwa hapa mtaendelea ku update wana michezo. Niwapongeze sana na niseme tu ushirikiano huu ni mzuri kwa vilabu vyetu vya Afrika. Vinapata nafasi ya kujiandaa, lakini kujenga ushikamano, kujenga umoja wa wanamichezo, lakini pia kufungua fursa mbalimbali za mataifa yetu. Ni muombe Mwenyezi Mungu kesho tutakapokuwa tumemaliza mashindano haya tuondoke na kombe letu. Sisi makabati yetu bado yako wazi, na kesho kutakuwa kuna nafasi ya kuziba kipande cha kabati letu kwa kuweka kombe. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu alete baraka zake tupate kombe letu la kwanza la msimu huu wa 25-26.